Wabadili ulimwengu wana majibu ya ulimwengu. Ngoja nikwambie, usipokuwa na majibu ya ulimwengu, you have been disqualified to be a world changer. Na majibu yanatokea kwa Roho Mtakatifu pekee. Usipokuwa na majibu, umekuwa disqualified to be a world changer. So ikiwa unataka kuwa a world changer, unahitaji uwe mtu wa majibu, the one who has been carrying a solution. Sikiliza nikwambie, Yusufu anafika hatua anawatafsiria ndoto, lakini hawaache hewani. Anawaambia ya kwamba lakini pia natakiwa mfanye hivi na hivi na hivi, 1, 2, 3, ili kusudi mpate kuwa salama. Farao akasema, jamani, tupate wapi tena mtu mwenye roho wa Mungu ambaye hekima inakaa ndani yake, ambaye akili inakaa ndani yake? Sikiliza, mtu aliye na roho bora, aliye na Roho Mtakatifu, ndani yake hekima ipo, ndani yake hekima ipo, ndani yake kuna akili, hekima iliyobeba majibu kwa ulimwengu, hekima iliyobeba majibu kwa ulimwengu, akili iliyobeba majibu kwa dunia. Dunia watakutafuta kwa sababu umebeba hekima ya kimungu, umebeba hekima, umebeba akili. Farao akasema anayestahili kufanya hili jambo ni huyu jamaa, kwa sababu amebeba hekima ya Mungu na wala hakuna mwingine ambaye anaweza akatusaidia katika jambo hili. Hekima, the power of wisdom, the power of wisdom, the power of wisdom. Roho Mtakatifu akija kwako anashusha power, the power of wisdom, anashusha nguvu ya hekima, nguvu ya hekima, nguvu ya hekima. Halo, utayachambua mambo, utatatua matatizo ya taasisi, utatatua matatizo ya jamii, utatatua matatizo ya nchi, matatizo ya mataifa, ikiwa umebeba hekima ya Mungu. Mungu anatafuta watu kama hao ili kusudi ainvesti roho wake. Anasema waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Maana yake walikuwa wamebeba majibu ya ulimwengu, wameubadili ulimwengu. Hawajaubadili kwa maneno, wameubadili kwa nguvu. Nataka nikwambie ya kwamba unapoitwa kwenda kwa Farao, usiende na hekima na maneno matupu. Hekima ya kibinadamu usiende nayo, nenda na hekima ya kimungu, nenda na hekima ya kimungu. Unapoitwa kwa Farao, usiende na ujuzi wako, nenda na hekima ya kimungu. Unapoitwa kwa Farao, usiende na akili zako, nenda na hekima ya Mungu na akili za Mungu. Hapo ndipo utaona nguvu za Mungu. Utaona ukitatua majibu ya Farao, utaona ukitatua majibu ya Farao, na sio tu majibu ya Farao, majibu ya dunia nzima. Glory be to Jesus. Majibu ya dunia, majibu ya dunia, majibu ya dunia. Rapakatayama shandeleko rabusa. Majibu ya dunia. The power brings solutions. Oh, the power, nguvu, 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 nguvu inaachilia majibu. The power brings solutions. The power brings solutions. Utofauti kati ya wewe na wengine, utofauti kati ya wabadili ulimwengu na watu wa kawaida. Wabadili ulimwengu wamebeba majibu ya ulimwengu, na watu wa kawaida wamebeba majibu ya kawaida. Wabadili ulimwengu wamebeba majibu wakiwa na Roho Mtakatifu, halafu watu wa kawaida wamebeba majibu wakiwa na hekima ya kawaida, wakiwa na hekima ya darasani. Ngoja nikwambie, hekima ya darasani haitoshi kubadili ulimwengu. Kuna watu ni maprofesa leo wameshindwa hata kubadili majibu matatizo ya jamii ndogo. Lakini ukiwa na Yesu, halo, utakuwa kama Paulo, utakuwa kama Petro. Petro hajasoma, ni mvuvi, anakaa huko ni mvuvi, lakini ana majibu ya jamii, ana majibu ya mataifa, ana majibu ya watu, ana majibu, halo, ana majibu, ana majibu. Shatapayanda. Wacha nikupe nguvu ya mwisho, wacha nikupe nguvu ya mwisho. Rapakato. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, tumesema anakupa cha kwanza nguvu ya miujiza, ishara na maajabu, the power of miracle, sign and wonder.
Jambo la pili, Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako anakupa nguvu ya hekima, the power wisdom. Lakini jambo la tatu, Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako anakupa nguvu ya akili, nguvu ya akili ya kuyafanya yasiyowezekana. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu, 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 nguvu. Utamkumbuka Bwana Mungu wako akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ngoja nikwambie, nguvu za kupata utajiri hauzipati mahala popote. Nguvu za kupata utajiri unapewa na Mungu aliye hai. Mungu aliye hai anakupa nguvu za kupata utajiri. Nasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Unataka utajiri? Roho Mtakatifu unamhitaji. Tembea na Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, and the power to be rich. Unahitaji nguvu, nguvu za kupata utajiri. Haleluya, haleluya. Tamkumbuka Bwana Mungu akupae nguvu, akupae nguvu za kupata utajiri. Sio tu nguvu, nguvu za kupata utajiri. Maana yake nini? Ability of your mind, ability of your mind, think properly how to get rich. Wewe nikwambie, kuna watu wengi wamesoma vitabu sana, vitabu vya utajiri, nasoma how to be rich, lakini bado mambo hayaendi. Unapokuja unakutana na Roho Mtakatifu, yeye ndiye anakuingiza kwenye manyo. Ukimpata Roho Mtakatifu halafu unahitaji nguvu za kupata utajiri, yeye anakuingiza kwenye manyobuko, manyobuko ya kupata utajiri. Anaanza kukupeleka kwenye manyobuko, anakuelekeza namna ya kutembea, kwa sababu utajiri ni agano. Kwa hiyo unapoingia kutembea na Roho Mtakatifu, yeye anaanza kukupeleka kwenye vitabu vyake, anaanza kukupa akili, anaanza kukupa ufahamu, anaanza kukupeleka kwenye mbingu za mbingu za utajiri, anaanza kukuelekeza, anaanza kukupitisha mahali penye utajiri. Nataka nikwambie ya kwamba Roho Mtakatifu akiingia kwako anakupea nguvu Bwana. Roho, he gives you power to be rich. Anakupa nguvu, anakupa nguvu, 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 the power to get wealth, nguvu za kupata utajiri. Unaanza kutembea, unaanza kuogelea katika utajiri, kwa sababu he's giving you power. Utajiri kuupata unahitaji nguvu. Utajiri kuupata unahitaji nguvu, na usipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu sio rahisi kupata. Shakatabayandaba, unahitaji nguvu. Tajiri unahitaji nguvu. Uponyaji unahitaji nguvu. Halo, matokeo makubwa yanahitaji nguvu, lakini mpaka uruhusu Roho Mtakatifu, ruhusu nguvu za Bwana, ruhusu Roho Mtakatifu alete nguvu, nguvu zake zikusaidie kunawiri, kupanda kwenda viwango vingine, kwenda hatua zingine. Roho Mtakatifu aingie kwako, Roho Mtakatifu akutengeneze. Nataka nikuombee siku ya leo, nataka nikuombee, nataka nikuombee malango ya masaa haya. Roho Mtakatifu akaingia kwako na akakujaza, akakupe maarifa, akakupe nguvu ya kimiujiza, akakupe nguvu, nguvu za hekima za kuilisha dunia nzima, akakupe nguvu, halo, nguvu za kupata utajiri. Roho Mtakatifu akiingia kwako, yeye anabadilisha kabisa mtazamo wako, your mind change, mtazamo wako ukibadilika, halafu anakutuma kwenda kubadilisha ulimwengu. Shatapaya.
Huko hapo unaweza ukaomba nami. Inua tu sauti yako. Rapakatoro. Inua sauti yako. Nena kwa lugha kwa dakika moja. Nena kwa lugha kwa dakika moja. Rapakatorobosaka. Yantabarakusaka rabababa. Uko hapo unaweza ukaomba nami. Uko sehemu nzuri unaweza ukaomba nami. Umeichukia hiyo hali, inua sauti yako. Hebu omba nami kwa dakika moja. Inua kwa sauti yako. Nena kwa lugha rapakata. Wakati mwingine kama uko sehemu ambayo unaweza usinene kwa lugha, unaweza tukaomba kimoyomoyo. Rapakatorobosaka shandebelekorobosaya rapakatorobosaka randebrakatorobosaya rekakaparantosaka yantobrakatoриamande rapakatorobosaka pa rekaparantorobosakaya rapakatoromande kosaka yantaparakosaka yekaparantorobosaya rantaparakosaka yekaprahandelekora rantaparakosaka rekaparantorobosaya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rapakatariamande rekaparantosaka. Inua sauti yako rapakato, mwambie Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu ili ukanijaze na nguvu, nguvu zilizobeba majibu kwa watu. Rapakatoria manda rapakatoraba rapakatapapapapapa rapapapapapapa rapapapapapapa rokoria mande lekosaka shandele parakosia rapakatoria mande rapakatorobosaka. Inua sauti yako, inua sauti yako. Rapakatorobosaka. God needs the world changer. Mwambie mimi naenda kupindua ulimwengu, naenda kubadilisha ulimwengu kwa injili ulionipa, kwa injili ulionipa, kwa basi, kwa biashara ulionipa, kwa kazi ulionipa, kwa ujuzi ulionipa, kwa chochote ulichonipa, naenda kubadili ulimwengu. Hebu nena na Mungu aliye hai, nena na Mungu aliye sirini, yeye anakusikia. Rapakatoriamande rekakaparatosaka yantabarakosaka. Nena na Mungu aliye hai, yeye anakusikia. Rekamande lekosaka yandabrakatoria mande. Mwambie naenda kubadili ulimwengu, mimi nimeitwa kubadili ulimwengu kwenye chochote nachokutumikia. Unaimba, mwambie Bwana, I am a world changer. Rapakato. Unahubiri, mwambie Bwana, I am a world changer. Rapakatorobosaka rantabrakatorobo. Wewe ni mwalimu unafundisha, mwambie I am a world changer. Wewe una huduma ya kinabii, wewe una huduma ya kitume, mwambie Bwana, I am a world changer. Rapakatoria mande leparakosaka. Hebu ungana nami kwa kudeclare, ungana nami kutangaza maneno haya, I am a world changer. Rapakatoria mande leparakosaka yamanto robosaka yandabrakatoria rekaparatosaka. I'm a world changer. Enabarakosa. Shanda da ba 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 ba. I am a world changer. I am a world changer. Chochote unachokifanya kinaweza kubadili ulimwengu. Lapakatoria mandele parakosaka rapakatorema rekaparantosaka. You are a world changer. Rekaraba, declare, declare. You are a world changer. Rapakatosia mandele kosaka kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana, akutendee mema na akufanikishe katika jina la Yesu. Ninakuombea popote ulipo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akakusaidie, akakupe nguvu ya kufanya kile unachokifanya kikafanikiwe. Be a world changer. Go and change the world. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akakupe nguvu, ukaitwe mpindua ulimwengu katika jina la Yesu aliye hai. Ukaitwe mbadilisha ulimwengu kwenye huduma unayoifanya.